Hofu bado ingali inashuhudiwa miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Lugulu, kata ndogo ya Mawe Tatu, eneo bunge la Likuyani, baada ya watoto waliodhaniwa kuwa wa chui anayewahangaisha wakazi kwa kuwala kondoo kunaswa. Mwanahabari wetu Joseph Amunye Otieno na mengi.
Hii ni chui haki.
Kulingana na Rajab Kasim, aliwanasa viumbe hao watatu kwenye shamba lao la mahindi huku mama yao akifanikiwa kutoroka.
Hao wanyama niliwapata tena kwa boma. Hapa ndio kwetu na hapa ndio nyumbani. Walikuwa hapo, alafu mama yao akatoroka. Mimi nikawashika. Na ndio hii ndio nimewaweka mpaka saa hii. Watatu.
Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia kupoteza idadi kubwa ya kondoo baada ya kushambuliwa na kuuawa na mnyama anayeaminika kuwa chui.
Ni mkazi wa hapa na nilikuwa na mfugaji wa ng'ombe na makondoo, lakini makondo yangu hii mnyama sijui kama ni huo ni mwingine ilikula kondoo 13. Na nashukuru yule alishika hii vitu ndio iende irudi pale ilikuwa porini.
Kuna ndugu yetu hapa anaitwa Jukuse ameshika hawa wanyama. Tukiangalia sisi naona hiyo ni mnyama ni chui. Ni watoto wa chui.
Naomba watu wa KWF wawe mara kila wakati wakitutembelea kwa ajili huyu mnyama anasungukia hii area hii sana. Amekula makondoo ya watu, anaruka anaingia saidi ya Bungoma, anarudi, bado hajasonga hajaenda mbali. Bado wako area, wajaribu juu na chini watusaidie warejeze huyu mnyama arudi kambini.
Aidha, Moses Shiundo ambaye ni naibu chifu wa kata ndogo ya Mawe Tatu amesema baada ya kuwaita maafisa wa wanyamapori walibaini kuwa wanyama hao walionaswa ni watoto wa paka mwitu au Tsavo cat, huku akiwataka wakazi hao kuendelea kuwa waangalifu.
Waliweza kushika wanyama ambao walikuwa wanadhaniwa kwamba ni wale ambao wanakula kondoo wetu, na tukaweza kuwasiliana na maafisa wetu wa wanyamapori ambao wameweza kufika hapa siku hii. Tumeweza kupata hawa wanyama, lakini tumebaini kwamba wao ni wale wild Tsavo cat, sio wale chui ambao wanakula kondoo wetu. Na ninahimiza tu watu wetu wa Lugulu kwamba bado huyu mnyama tunamsaka ili tukaweze kumpata, na tutakapompata tutaweza kumshika ili akaweze kurejeshwa kwenye pori. Na watu wetu wazidi kuwa macho kwa hawa wanyama ni wanyama hatari. Wale Tsavo cat tutawakabidhi kwa maafisa wetu wa wanyamapori ili wakaweze kupelekwa porini, kwa kuwa hawa Tsavo cat pia wanakula kuku wetu. Na tunaomba pia wale maafisa wetu wa wanyamapori wazidi kushika doria katika sehemu yetu hii.
Joseph Amunye Otieno, West TV, wadi ya Sangwe na ubunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega.